Ya ba victime ba massacre commis mu territoire yote ya Fizi. Ile wazo ilitoka wakati gani? Sisi tuliweza uwawa tangu 96, watu walianza fariki mu territoire ya Fizi. 98 watu wakafariki, 99 watu wakafariki, tukakia mu 2003 watu wakafariki, tukaendelea mpaka hivi watu wanaendelea kufariki. Tukiangalia Mikenge na kwingine watu wanaendelea kufariki. Sasa kukapitikana sida moya Burundi, wao wakaanza célébrer kusema kama ni wao ambao waliweza kuuawa sana, na hivi hata leo yenye sisi tuko hapa nabo biko bantu mpaka na invitation Bukavu biko na fasherekea nabo ile me Bukavu biko ba mingi sana kutushinda hata sisi wenyewe tuliweza fisha zaidi ya watu 1000. Tukakutana kumitandao tukasema, kwa nini sisi ambao tuliweza fisha watu wengi? Ukienda Wimbi kulikufa zaidi ya watu 1000. Unakuja hapa Makobola zaidi ya watu 1014 walifariki. Ukienda Lulinda watu walifariki. Ukienda Wangolove kulikufa zaidi ya watu 130. Tukienda Kazimia watu walifariki. Tukienda hapa Baraka Mwandiga watu waliuawa. Tukienda Kasacha Musekera Lulengi watu waliuawa. Kule kulikufa zaidi ya watu 23. Tukasema ukiangalia mu plateau chef de groupement na watu wakaendelea kufa. Sisi tukasema hatuwezi kaa kufunga mikono, na sisi naomba tulalamike, tujiunge, tujitie pamoja. Ni hapo mawazo ikaanza mitandao, tukaanza mawazo.
Njia ya tatu ikawa ya milimani. Ni hizo njia tatu zote waliua watu, waliua watu kiholela. Walikuwa wakikamata watu wanaoingiza mnyumba, alafu wanaambia watu kwani mpumzike mule, muda kidogo mtatoka. Waliopanda njia ya barabara huko janani ya milimani waliua watu, na wakati walikuwa watu wamekwisha kimbia, Watu waliposikia masasi wakakimbilia mpori. Walikamata mtoto Wekela, alikuwa anaitwa jina la Mtungu. Walimuuliza watu wako wapi? Asema watu wanakimbia. Walikimbia wapi? Milima huko. Twende ukatuonyeshe mahala penyewe watu walikimbilia. Huu unasema kumkiruga Kibembe na kuja ndio atakuelewa. Basi huyu kijana akaanza kulalamika, kulalamika, mko wapi? Mko wapi? Mtoke, tuko na amani, abauwe watu. Basi kusikia sauti, ni sauti ya kijana wetu, mtoto wetu, hata tutoke, kumbe hakuna na matatizo. Basi wote walitoka, na watu walipotoka wakawalaza chini wote. Mimi pale nilikuwa pale, sio kusema kwamba niliambiwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja akataka kutoka, nikamkamata. Wa pili ndio akakimbia akatuacha. Na mimi nikaona si mtungui, si mtoto wa Wekela huyu, anaita watu wakuye, watoto mpori, ni amani. Hata mimi nitoke. Mimi kutaka kusimama tu, nasikia hatari inaingia kabisa. Masasi inapigwa, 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 kusikia watu wanalalamika, na baada ya kulalamika kimya. Basi hesabu ya watu wenyewe walikufa Makobola. ONU ilitoa hesabu ya 702. Sisi wakaaji wa Makobola, mimi na wakaaji wa Makobola, tukapanda kwenye milima tukaenda kuzika wengine 726. Hesabu yote ikaenea 1428. Serikali ya Kongo ifuatilie mkondo wa sheria, na watu wenyewe walituua, wako wanafanya kazi serikali ya Kongo. Kwa nini wasifuatiliwe? Kwa nini wasihukumiwe? Walio ni watu, walio ni mbuzi, walio watu kama wao, na wenyewe wafuatiliwe na sheria, wahukumiwe. Hiyo ndio mimi kama vile mwenyewe aliona, na mimi mwenyewe ndiye nilizika. Hatukuzika mtu fasi moja, tulikuwa tunakusanya, ikiwa ni 40, ikiwa ni 70, 70, ikiwa ni 100, ikiwa ni 500, tunazika fasi moja, kwa sababu hakukuwa wakati unaweza kuchukua mtu mmoja ukazike hapa, mwingine hapa. Hapana, tulikuwa tunakusanya kama vile tunakusanya sijui ni dagaa, sijui ni nini, tunakusanya, tunachima shimo moja mkubwa sana. Ikiwa ni watu 50 tunawaweka pale, ikiwa ni watu 30 tunawaweka pale, ikiwa ni watu 20 tunawaweka pale, kufuatana na mashimo yenyewe tulikuwa tunachimba. Cha muhimu, serikali ya Kongo ifuatilie mkondo wa sheria.
6-7.
Niko filme, niko filme, niko filme. Wasikia? Niko filme.